Chama cha Walimu CWT wilaya ya Maswa mkoani Simiyu kimedai uwepo wa madai mbalimbali ya walimu wilayani humo ambayo hayajalipwa kwa muda wa miaka 10 sasa licha ya kuyawasilisha sehemu husika mara kwa mara. Mwenyekiti wa chama hicho Zacharia Mnubi amesema hayo leo kwenye mkutano mkuu wa chama hicho uliofanyika mjini Maswa, ambapo ameeleza hata kasi ya ulipaji wa madeni hayo imepungua. Amesema kuwa madeni ya walimu yamekaa muda mrefu bila ya kulipwa na yanasababisha kupungua kwa morali ya ufundishaji kwa walimu.
Hawa walimu wana malimbikizo ya mishahara yao, hawa walimu wana madeni yao. Limekuwa ni tatizo, imekuwa ni wimbo walimu kila kukicha, na ulipaji umekuwa ukidorora tofauti na kipindi cha hapo nyuma. Kipindi cha hapo nyuma tulipokea watu 200 na 100 na wamelipwa, lakini ukija kuangalia tokea mwezi wa 12 hadi leo hii ninayosema, utakuta kwa idadi ya walimu tulionao 1770 na kitu ni walimu ambao takribani watano wanne wanaolipwa. Kwa hiyo pamoja na juhudi zote zinazofanyika hizi, kutokumlipa mwalimu madeni anayodai takriban miaka 10 ni tatizo, inamkatisha tamaa. Kwa hiyo tunaomba sasa hili jambo lifanyiwe kazi, lakini sambamba na hilo, afisa utumishi yupo. Walimu wamekuwa wakilalamika katika ofisi yenu ile pale, kuna baadhi ya watu si waungwana. Hawa walimu ni watu wazima, hata kama jambo haliwezekani, tafuta lugha ambayo ni nzuri. Ukimjibu mtu anaondoka hapo akijiamini, ili hali unajua kwamba huyu nimemwambia hivi haiwezekani, lakini imeenda mbali. Unakuta mtu anamjibu mwalimu eziifu mwalimu ni mtoto wa darasa la 7. Kwa kauli za namna hii na kwa utu tulionao na kwa kazi unazozifanya ndugu mgeni rasmi pamoja na idara ya elimu, watu wa namna hiyo wanafifisha juhudi na juhudi za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mkuu wa wilaya hiyo Aswege Kaminyoge, ambaye alikuwa mgeni rasmi katika mkutano huo, akasikitishwa na hali hiyo na kuitupia lawama ofisi ya utumishi.
Takiwa ifanye kazi kwa ushirikiano na idara ya TSC, lakini pia inatakiwa ifanye kazi kwa ushirikiano na chama cha walimu CWT. Kwenye swala la malimbikizo, mimi kama mkuu wa wilaya nimegundua kama alivyosema mwenyekiti wa CWT wa wilaya, nimegundua kuna uzembe katika idara ya utumishi. Na sasa kuanzia leo nataka walimu wote na watumishi wote ambao wana matatizo ambao ni complex kuhusiana na promotion zao na mishahara yao, mkurugenzi wakupatie majina yao ili maafisa utumishi TSC na CWT wakae pamoja namna ya kuwasaidia hao walimu, kwa sababu tunaweza tukasema walimu hawafundishi, kumbe wana kinyongo. Afisa utumishi si bosi katika taasisi. Afisa utumishi anakaa katikati kati ya mwajiri na mwajiriwa. Anatakiwa amsaidie mwajiriwa kutafsiri sheria na kanuni mbalimbali na kumwelekeza mwajiri namna ya kumsaidia mtumishi. Hatakiwi kumfokea mwajiriwa. Mwajiriwa kimbilio lake katika taasisi ya aina yoyote ni afisa utumishi na si mwingineo. Wakati mwingine mwalimu anatakiwa amkimbilie afisa utumishi zaidi kuliko hata afisa elimu wa msingi, hata afisa elimu sekondari, kuhusiana na maslahi yake. Ukiona mwalimu anakwenda kwa mkurugenzi juu ya maslahi yake, anaenda kwa afisa elimu juu ya maslahi yake, ujue idara ya utumishi kuna shida.
Kisha mkuu huyo wa wilaya akatoa maagizo.
Nataka kuagiza yafuatayo. Ikifika tarehe 15 Novemba nipate taarifa ya watumishi wote na walimu wote ambao walijaza fomu lakini zimerudi kwa marekebisho na wamekwisha jaza na zimeingia kwenye mfumo. Lakini pia nipate taarifa Ya hao watumishi wapya 40 wakiwemo walimu na watumishi wasio walimu, kufikia tarehe 15 nipate taarifa ya fomu zao za malimbikizo zimejazwa na zimeingizwa kwenye mfumo. Ikifika tarehe 15 mwezi wa 11, watumishi wote pamoja na walimu wanaodai malimbikizo yatakuwa yameshaingizwa kwenye mfumo. Nikienda kwenye mikutano, wakija viongozi, nikiona mtumishi amenyosha mkono hivi anadai malimbikizo, mimi nalala na wewe afisa utumishi.
Walimu nao wakaeleza namna madeni hayo yanavyowakosesha morali ya kufundisha.
Ameweza kuzungumzia kuhusu mapunjo yetu ambayo yamekuwa tukiyadai kwa muda mrefu, na mapunjo haya yamekuwa ni kero kubwa sana kwa walimu kwa sababu yanawakatisha tamaa walimu katika utendaji wao wa kazi. Lakini kwa maelekezo ambayo ameyatoa mkuu wa wilaya leo kwenda kwa ofisi ya utumishi ya wilaya ya Maswa, naamini kama afisa utumishi na jopo lake watafuata kila ambacho mkuu wa wilaya ameweza kukielekeza. Naamini hili tatizo la mapunjo ya walimu na watumishi wengine katika wilaya ya Maswa linaenda kumalizika.
Walimu wetu kutokuwa na nyumba za kuishi. Nyumba za kuishi hazikani siwe issue, lakini maeneo yetu tuliopo, hasa kwa mfano wilaya yangu ya Maswa, yako maeneo hata kuwa na senta zenye kuwa na nyumba yenye inayoweza inayotosheleza mtumishi kuishi hakuna. Lakini kama mliwahi kusikia kuna shule moja ilitajwa inaitwa Surigi, mwalimu alikuwa anaishi kwenye chumba cha darasa, kwenye banda la kuku Surigi shule ya msingi nakumbuka, na mwingine ana Kadoto sekondari pale. Kwa hiyo niwaombe sana wanapojenga vyumba vya madarasa kama wanaofanya, tunashukuru sana madawati, lakini waende mbali sana, wafikirie namna gani walimu hawa ambao kiuhalisia ndio wa implementers wa mtaala wanaona wanaishije katika maeneo yao sambamba na vyuo vyao mashuleni.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.